Habari na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mchambuzi wako kwa siku ya leo ni mimi Noeli Mlai. Na tuanze utabiri wetu kwa kuangalia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo machache hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Usiku wa leo tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya ukavu. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma. Maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.